Baada ya Kingsmusic kumtambulisha Tommy Flavour kuwa msanii chini ya lebo hiyo ambayo inamilikiwa na Alikiba, baada ya Kingsmusic kupoteza wasanii wawili wakijiunga na Konde Music Worldwide, tunamzungumzia Kidi pamoja na Chidi. Sasa Tommy Flavour akawa ni msanii mwingine ambaye amesainiwa chini ya lebo ya Kingsmusic, na ilikuwa ni miongoni mwa siku ambayo Alikiba alitambulisha pia tour yake inafahamika kama Unforgettable Tour. Sasa Tommy Flavour amekuwa na kasi kubwa sana kwenye muziki, aliachia kazi yake akiwa amemshirikisha Alikiba, akaja kuachia kazi zake nyingine pia ameonekana kufanya vizuri na kupokelewa vizuri sana, hata kupitia platform mbalimbali za kuuza muziki ameonekana kufanya vizuri zaidi. Sasa tumekuwepo tunazungumzia Tommy Flavour na mahusiano yake ambayo yuko nayo kwa hivi sasa, na hapa karibuni tumezungumza story nyingi sana kuhusiana na Tommy Flavour pamoja na Officiallyn. Officiallyn ambaye alikuwa na ukaribu kabisa na WCB Wasafi kwa sababu alikuwa video vixen, alitokea kwa mara ya kwanza na nadhani ndio ilimtambulisha na watu wakaanza kumfahamu kupitia ile video ya kwetu ya kwake Rayvanny, na amekuwa akihang out sana kwenye matukio mengi sana ya WCB Wasafi, lakini kwa sasa hivi kama amepotezea hivi mambo mengi sana ambayo yanaendelea kule Wasafi, na sasa hivi kama ame hang out sana na Tommy Flavour na Kingsmusic, kwa sababu tumeona mara kibao sana akiwa na timu nzima ya Kingsmusic, nazungumzia Alikiba na wengine wengi sana, kwa sababu yupo karibu na Tommy Flavour. Sasa tukawa tunajiuliza ni kweli ameachana na watu, ameachana na maisha yote ambayo yanaendelea kule Wasafi, amejoin na timu ya Kingsmusic? Ndio swala ambalo watu walikuwa wanajiuliza sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba Officiallyn amezungumza kuhusiana na ukaribu wake pamoja na Tommy Flavour, na amesema kabisa kwamba hajawahi kumuomba Alikiba kolabo. Ameenda kukutana na Alikiba, lakini Alikiba amemfahamu kupitia Tommy Flavour kwa sababu Tommy Flavour yupo naye kwenye mahusiano. So hajawahi kumuomba Alikiba kolabo, lakini pia hajawahi kuondoka Wasafi. Ni msanii, so anatakiwa awe neutral, yani asiwe na upande wowote, asiwe na matabaka. Kwa hiyo hiyo ni alizungumza mtu huyu binti Officiallyn na kuweka wazi kuhusiana na hiyo issue ambayo inaendelea kwamba amewatenga maisha yote ambayo yanaendelea Wasafi, kwa sababu yeye alikuwa upande ule pale kwa muda mrefu akisupport, akionekana kwenye events mbalimbali, lakini kwa sasa hivi amekuwa akihang out sana na Tommy Flavour. Tommy Flavour na Officiallyn wamekuwa kwenye mahusiano kwa takriban miaka 7 by the way. So by the way, sio miaka, ni miezi 7, kwa sababu Tommy Flavour alizungumza na akasema hawana muda mrefu, ni miezi 7. Kwa hiyo miezi 7 toka wamekuwa hapo kwenye mahusiano, ni wamekuwa katika mahusiano yako serious, ndio wameanza kuwa serious, so wako kwenye mahusiano mpaka hivi sasa na wala hawajaachana. So unaweza usione picha za pamoja lakini ukahisi kwamba wameachana, lakini kwa mujibu wa Tommy Flavour anadai kabisa wapo pamoja kwa takriban miezi 7 mpaka hivi sasa. So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nimekufahamisha leo. Acha comment yako kupitia Instagram @JayMedia, kumbuka kusubscribe.